14 mwaka 2021. Hujambo mtazamaji wa Mlimani TV na karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi katika kipengele chake cha pili cha JAHARA, kipengele ambacho huzungumzia masuala mbalimbali ya kijamii. Na kwa siku ya leo utakuwa na mimi Evodia Laurent, na mada yetu kwa siku ya leo inasema ongezeko la changamoto ya nguvu za kiume. Katika kuidadavua mada yetu kwa siku ya leo ninaye mtaalamu wa maabara anayetambulika kwa jina la Emmanuel Gervas, na ataenda kuzungumzia mada hii na ataielezea kwa undani zaidi. Karibu sana mtaalamu.
Asante sana.
Karibu sana kwenye media zetu za Mlimani TV.
Nafurahi kuwa hapa, shukran sana.
Asante sana. Tukienda moja kwa moja kwenye mada kwa siku ya leo, tunapozungumzia ongezeko ama tukizungumzia nguvu za kiume tuna maana gani?
Nguvu za kiume ni uwezo wa mwanaume kuweza kusimamisha uume wake kwa wakati ambao unafaa na pia kuweza kutoa mbegu za kiume ambazo zinaweza kurutubisha yai la kike na kupelekea mtoto kuzaliwa. Hiyo ndo maana halisi ya nguvu za kiume. Kwa maana yake kwamba lazima mwanaume aweze kusimamisha uume wake kwa muda ambao unafaa, lakini pia lazima pia aweze kutoa kiwango kinachohitajika cha mbegu za kiume ama manii ili kuweza kurutubisha yai la kike na kuweza kusababisha mimba.
Daktari, tukizungumzia sasa huyu mtu atafahamuje sasa kama ana tatizo hilo?
Okay. Shida ya kwanza ambapo mtu anaweza akafahamu kama ana upungufu wa nguvu za kiume ni pale ambako atakuwa anashindwa kusimamisha ule uume katika ile hali ya kawaida, kwamba uume unaweza ukasimama nusu ama labda ukasimama kwa muda mfupi na akashindwa kuendelea na tendo. Tafiti zinasema kwamba uume inabidi usimame angalau kwa dakika moja ama zaidi. Hasa ikitokea mwanaume ameshindwa kusimamisha uume kwa dakika moja ama zaidi, ama akasimamisha nusu, maana yake ni kwamba anakuwa anashindwa kumridhisha mwenza wake. Kwa hiyo hii ndo maana halisi ya upungufu wa nguvu za kiume.
Na sasa ni muda gani sasa unatakiwa usimame? Ni asubuhi au wakati gani? Mpaka tunasema kwamba mpaka sasa huyu atakaposhindwa kusimamisha ni muda gani sasa?
Kwanza kabisa tuelewe kwamba uume unasimama pale ambako mtu anakuwa amepata stimulant za kihisia, pale ambako mtu anakuwa amesisimka kihisia, ndiko pale ambako uume inabidi usimame. Lakini pia mara nyingi kila asubuhi mwanaume lazima awe amesimamisha uume wake katika hali ya kawaida. Hasa ikitokea labda kama mtu anaamka asubuhi katika siku nyingi mfululizo ameshindwa kusimamisha uume, huyu mtu pia ni mojawapo kati ya dalili ya kwamba ana upungufu wa nguvu za kiume.
Ndio.
Yeah.
Na sasa tutafahamuje au huyu mtu atafahamuje kwamba ana tatizo hilo?
Okay. Kwa hiyo ni dalili za upungufu wa nguvu za kiume hizo sasa. Dalili kubwa ya kwanza ni kushindwa kusimamisha ama kusimamisha na uume kuwa legelege. Jambo la pili ni kutoa kiasi kidogo sana cha manii ama kutokutoa kabisa mbegu za kiume. Lakini pia cha tatu ni kutoa mbegu za kiume ambazo pia zinashindwa kurutubisha yai la kike. Yaani unaweza ukawa unazitoa lakini zikawa katika concentration ndogo ama zikawa zina vile virutubisho vichache ambavyo vinahitajika kuweza kurutubisha yai la kike.
Na katika jamii zetu za leo ili tatizo limekuwa ni kubwa sana. Je, tatizo ni nini au chanzo cha hili tatizo ni nini?
Ndio. Okay. Labda tu niseme kidogo kwamba kuna utafiti ambao ulifanywa na taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete mwaka 2016 katika wilaya ya Kinondoni kuangazia tatizo hili la upungufu wa nguvu za kiume katika mkoa wa Dar es Salaam. Na katika utafiti huo walikuja na majibu kwamba katika kila wanaume wanne mmoja ana upungufu wa nguvu za kiume. Na sample space, yani watu ambao walifanyiwa walikuwa ni zaidi ya 18,441. Kwa makisio inaonekana ni kwamba asilimia 25 ya wanaume walioshiriki katika huo utafiti wana upungufu wa nguvu za kiume. Sasa swali lako ulikuwa unasema?
Kwamba sasa ni kwa nini hili tatizo limekuwa ni kubwa sana kwenye jamii?
Okay, sababu kubwa ambazo zinapelekea upungufu wa nguvu za kiume, cha kwanza kabisa ni msongo wa mawazo, kwamba stress, mtu akiwa na stress nyingi sana. Stress mtu anaweza akazipata pengine labda kama kwa sababu ya kazi, Lakini pia mahusiano yenyewe yanaweza yakachangia mtu pia kupata stress, lakini pia kazi ngumu. Ehe. Sasa mtu akisha kuwa na stress, maanake ni kwamba anakuwa hayupo sex active kwa ajili ya tendo la ngono, na hiyo inapelekea upungufu wa nguvu za kiume, yaani kwamba mwili unakuwa unashindwa kutengeneza vichocheo ama homoni za kutosha ambazo ni muhimu kwa ajili ya kufanya uume usimame.
Mm. Mm.
Lakini pia jambo lingine la pili ni vyakula. Kwa sababu kwamba kuna vyakula ambavyo vinasaidia katika uzalishaji wa mbegu za kiume za kutosha. Kwa hiyo sasa ikitokea kwamba mtu anakuwa hapati vile vyakula kwa kiasi ambacho kinahitajika ama havipati kabisa, maanake ni kwamba atakuwa anashindwa kuzalisha zile mbegu za kutosha za ambazo zinahitajika ili kuweza kufanya aweze kushiriki vizuri tendo la ndoa. Labda kama na vyakula hivyo ni vyakula ambavyo kwanza vina madini ya zinki ya kutosha. Unakuta ni vyakula ni kama labda kama wanyama, labda kama pweza, chaza, lakini pia kuna matunda kama ndizi, lakini pia kuna mbegu za maboga na maboga yenyewe, lakini pia kuna tende, kuna tangawizi, vitunguu saumu, hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa ni muhimu zaidi kwa mwanaume kuhakikisha kwamba anapata mlo kamili.
Mm.
Lakini pia sababu nyingine ambayo inaweza kupelekea upungufu wa nguvu za kiume ni ukiacha kazi ngumu, ukiacha stress, nyingine ni magonjwa ya muda mrefu. Magonjwa kama kisukari, lakini pia na obesity, yani uzito ambao umepitiliza, unasababisha upungufu wa nguvu za kiume, lakini pia magonjwa ya moyo.
Mm. Mm.
Tunajua kwamba ili uume uweze kusimama, lazima upate damu ya kutosha.
Mm.
Sasa mtu ambaye ana magonjwa ya moyo, ugonjwa kama atherosclerosis, ni ugonjwa ambao mishipa ya damu inakuwa inapitisha damu kwa kiasi kidogo sana, kwa sababu ndani ya mwili kunakuwa kumejaa na mafuta. Kwa hiyo kwamba ikiwa tu moyo wenyewe mishipa yake ina pump damu kwa kiasi kidogo, maana yake ni kwamba uume pia utapata damu ambayo haitoshi. Na ili uume uweze kusimama sawa sawa, lazima uweze kupata damu nyingi na ya kutosha.
Mm.
Kwa maana yake magonjwa kama hayo pia yanaweza kupelekea upungufu wa nguvu za kiume. Lakini pia kuna magonjwa ya zinaa, magonjwa na maambukizi ya zinaa kama vile kaswende, kisonono pamoja na mjumuiko wake wote wa UTI, urinary tract infections. Hizi pia zinapelekea upungufu wa nguvu za kiume kwa sababu zinaweza kupelekea kuziba kwa ile mirija ya uzazi ambayo hii waga inapitisha zile mbegu za kiume.
Mtaalam, tukisalia kwanza hapo kwenye chakula, kuna hili kwamba upungufu wa nguvu za kiume umefananishwa kwamba ni kwa sababu hawa wanaume wanakula vyakula vyenye mafuta, mfano chips. Je, hiyo ina uhusiano pia kwenye upande wa vyakula?
Kabisa kabisa.
Mm.
Kwa sababu ikiwa mtu anakula vyakula kama chipsi, chipsi inapikwa kwa mafuta ambayo mara nyingi mafuta ambayo yanatumika katika kupikia chipsi ni mafuta ambayo ni mafuta ya wanyama.
Mm.
Hasa haya mafuta yanakuwa na kiwango kikubwa sana cha cholesterol ambayo ni mbaya. Tunajua kuna cholesterol za aina mbili, kuna cholesterol nzuri na cholesterol mbaya.
Mm.
Ni hii tu ni katika lugha za kawaida, lakini kitaalamu kunakuwa na low density lipoprotein cholesterol na high density lipoprotein cholesterol. Nzuri ni ile ambayo ni high density lipoprotein cholesterol. Mbaya ni ile ambayo ni low density. Tukisema hii ni low density, maana yake ni kwamba hii inakuwa na uzito mkubwa. Maana yake ni kwamba mtu akisha kuwa anakula chipsi, zile kile chakula kitameng'enywa, si ndio hivyo? Yaani mafuta yatameng'enywa, tutakuja itapatikana cholesterol. Ile cholesterol inakuwa ni nyingi zaidi kiasi kwamba haitoweza kumeng'enywa yote katika mwili. Matokeo yake ni kwamba inakwenda kujiposition, yani kujiweka katika ile mishipa ya damu, labda kama sana sana ni arteries.
Mm. Mm.
Hasa ikisha kaa katika ile mishipa ya damu, maana yake ni kwamba inakuwa inafanya damu isipite vya kutosha katika hiyo mishipa ya damu. Na kama damu ni chache, tunasema kabisa kwamba Ili uume uweze kusimama, damu inabidi iwe ya kutosha na nyingi zaidi.
Asante. Mm. Nashukuru sana mtaalam.
Sawa, ndio.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, huyu ni mtaalam wa maabara ambaye anajulikana kwa jina la Emmanuel Gervas, na amezungumzia masuala mbalimbali ya changamoto hii ya nguvu za kiume, na amefananisha sana kwamba tatizo hili linasababishwa na vyakula tunavyokula, lakini pia kazi ngumu tunazozifanya. Kwa kumalizia, ni ushauri gani sasa unaotoa kwa hawa watu ambao tayari wana tatizo hili la ukosefu wa nguvu za kiume?
Inawezekana ni ukosefu, inaweza ikawa ya upungufu pia, sawa. Kwa hiyo kwa ili mtu labda kama asipate au labda mtu ambaye amepata tayari, labda tuanze na mtu ambaye ana upungufu wa nguvu za kiume tayari. Sasa hii tatizo labda kama anaweza kutoa
Kumbe kuna ambao wamepungukiwa na ambao hawana kabisa.
yeah, sasa tukianza kabisa na mtu ambaye analo tatizo tayari.
Okay.
Haya, huyu mtu cha kwanza, tiba kubwa zaidi ambayo inatumika ni chakula pamoja na mazoezi. Kwa chakula maanake inabidi mtu huyu abadilishe mtindo wake wa maisha. Labda kama aidha ni mtu ambaye alikuwa anatumia sana vilevi, inabidi aache kutumia. Lakini pia kama ni mtu ambaye anavuta sigara, inabidi aache kutumia kwa sababu matendo haya yanasababisha upungufu wa nguvu za kiume. Lakini pia sasa inabidi aanze kula vyakula. Vyakula ambavyo vitaweza vyakula ambavyo vina vichocheo vingi zaidi vya kuweza kupelekea uzalishaji mzuri wa nguvu za kiume. Na vyakula ni vile ambavyo nilisema mwanzo kwamba kutakuwa na matunda, mboga mboga, lakini pia pamoja na nyama. Tukisema upande wa nyama sana sana ni samaki. Sana sana ni samaki ambao nimesema ni kama pweza na chaza, lakini pia kuna vyakula tende, kuna ndizi, kuna tangawizi, kuna vitunguu saumu.
Tende pia.
Hivi ni vyote ambavyo yani kila kimoja kinakuwa na vichocheo ambavyo vinapelekea mechanism ya kuweza kuzalisha kwa hizi homoni kwa wingi zaidi. Kwa mfano tangawizi yenyewe inasababisha msukumo wa damu kuongezeka zaidi.
Na huyu mwingine sasa naye afanyaje?
Lakini pia sijamaliza, kuna tiba ya pili ambayo ni tiba ya mazoezi. Kuna mazoezi ambayo yanasaidia ile misuli ya nguvu za kiume kuweza kuwa na nguvu ya kuweza kumsaidia mwanaume kusimamisha uume vizuri. Mazoezi yao nafikiri wengi sana wameshayaona, yanaitwa Kegel, yanaitwa mazoezi ya Kegel. Kwa sasa ni mazoezi ambayo yanasaidia pelvic floor kuweza kuwa imara zaidi. Unakuta ni mazoezi ambayo mtu anakuwa amelala hivi chini, lakini anakuwa anakiinua kiuno chake juu. Kwa hiyo sasa unaweza ukawa unakiinua kiuno juu afu unahesabu labda kama mpaka 10, baada hapo unashusha chini hivyo. Kwa hiyo ni mazoezi ambayo yanasaidia ile pelvic floor misuli yake kuweza kuwa na nguvu zaidi ya kusaidia uume kuweza kusimama.
Asante sana.
Okay.
Mtazamaji wa Mlimani TV, na huo ndio mwisho wa kipengele hiki cha JAHARA. Kwa siku ya leo tulikuwa na mimi Evodia Laurent, lakini pia nilikuwa na daktari ambaye ni Emmanuel Gervas, na amezungumzia kwa undani zaidi juu ya mada yetu ambayo ilikuwa inasema ongezeko la changamoto ya nguvu za kiume. Kufikia hapo hatuna la ziada. Asante na kwaheri.